Kwa hivyo huyu anaonekana yumo mmoja katika wapokezi kwenye hii sanadi. Kuna baadhi wanamwita sahihi, kuna baadhi wanamwita hasan. Kwa hivyo katika hali ile anaona Tirmidhi ajiepushe na kuingia upande wote, asema hadithun hasanun sahih. Sasa katafute mwenyewe utakubali vipi, utakubali kwenye hasan au utakubali kwenye sahihi. Ya Tirmidhi kama vile ananyanyua mikono juu, Bharatiya Janata, Wahindi wanasema tunakwenda mikono juu, yeye ananyanyua mikono juu, Bharatiya Janata anaweka mikono juu hivi ili nini? Nyie tena sasa mkahakiki, kwa sababu yumo mmoja wanavutana, wengine wanamuita hasan, wengine wanamuita sahihi. Na hii ukitaka kuijua, ingia kwenye wale majaji wale wanaopasisha mashindano ya Qur'ani na tahfidhi. Wakati mwingine wanatofautiana wale katika kutoa maksi. Huyu anamuona hapa akapata daraja la juu, unamuona hapa kavuta mada zaidi, huyu kunatokea wakati mwingine mizozo pale katika kutoa maksi zile, kwa mtu yule yule mmoja aliyesoma Qur'ani. Acha yote hapo, sisi mashekhe hapa, si mimi nafundisha. Kuna mtu mwingine anasema mimi Sheikh Msabah namuona ndo first class, hakuna mwingine. Kuna sema ana lolote yule, bora fulani. Sisi mnatuhakiki. Nyinyi mnaotusikiliza nyote nyinyi mnatuhakiki. Na kila mmoja ana mawazo yake kichwani mwake. Na kila mmoja ana shekhe wake anayempa daraja la kwanza, anayempa la pili, anayempa la tatu, nyote tunayajua. Wala mimi sizitaki daraja. Mimi nataka kazi yangu kufundisha. Nipeni yoyote, hata ya chini nipeni, pote mbali nitachukua. Lakini mimi kazi yangu kufundisha. Sasa wengine ana lake binafsi, anamhukumu huyu, anampenda tu, huyu anamchukia tu, kuna sababu chungu nzima. Kwa hivyo huyo huyo mmoja, mimi hapa mkinichukua na mashaka wengine wote mkawaweka kwenye vikao tujadiliane, nani kapanda, nani kashuka, nani zaidi, hamfikii uamuzi, mtagawika nyote. Kila mmoja atasema lake juu ya mtu yule yule mmoja. Kwa hivyo na wapokezi nao inafika mahala wale wahakiki, kila mmoja anasema lake. Sasa ikifika hivyo Tirmidhi ananyonya mikono. Ikishakuwa yule wa hasan anakubalika na yule wa sahihi anakubalika, basi asema wengine wamesema hasan, wengine wamesema sahihi, hadithun hasanun sahih, yende sukuma mbele huko. Umefahamu? Akiambiwa dhaifu tu ndo sema sasa huyu namwacha kwa sababu amemkataa. Lakini ikiwa akakubaliwa isipokuwa tu nani zaidi nani hivi, yeye analipeleka katika sifa zote mbili. Hivi ndivyo alivyofanya Tirmidhi. Inaonekana kama alikuwa ni mtu wa diplomasia sana, anaepuka migogoro. Abu Isa Tirmidhi katika kitabu chake Sunanu Tirmidhi ambacho kimeshereheshwa kinaitwa Tuhfa, sherehe yake inaitwa Tuhfatul Ahwadhi ala Sunani Tirmidhi. Hiyo ni sherhe yake. Kajitahidi naye Tirmidhi na msimamo wake huo. Tumefahamiana eh? Huyo naye fakaanna alqaila, basi kama kwamba msemaji yushiru, anadokeza ila alkhilafi, juu ya mzozo baina alulamai, baina wazuoni, fil hukmi, katika hukumu, ala hadha alhadithi wa hadithi, juu ya hadithi, au lam yatarajah ladaihi, au haijapata nguvu kwake alhukmu, kuhukumu, bi ahadihima, kwa moja yao. Hivyo ndo Tirmidhi anavyokwenda, anajaribu kujiepusha na mgogoro na kumwagia mambo yote mawili, njia zake mbili, ama aipate hadithi kwa njia zaidi ya moja, moja iwe sahihi, moja iwe hasan, au njia ni moja lakini mtu mmoja akazozaniwa, baadhi wanasema sahihi, baadhi wanasema hasan. Kwa hivyo anaisema hadithi hiyo hasanun sahih au sahihun hasan, kwa kuweka sifa zote mbili na kunyanyua mikono juu, asionekane kahukumu jambo.